Zuena, huyu mzee yuko yaani huku ndo anakoishi, anakosema siku zote amejenga. Nikajua kajenga bonge la mjumba, bonge la mjumba. Nimekaa huko najisifia siku zote kwamba Farida babangu ana bonge la mjumba. Ni uchafu gani huu? Huyu mzee yuko wapi? Eh? Hata siku moja hajawahi kufanya maisha yake akawa sahihi. Na wewe Zuena unahangaika, unatangana njia, mwenyewe umekuja kukaa na mjomba wako sasa. Eh? Wasanii wawili wamekutana. Kuna nini hapa kinachoendelea? Ni bomu gani ambalo linapikwa? Niliwaambia nyinyi watu wawili, siku ikitokea mkafungwa nyinyi, nawaambia tena, siku ikitokea mkafungwa, nakwambia mtafungwa sana. Mbona hakuna hata mtu wa kuwaletea maji huko gerezani? Kwa sababu mnapokaa nyinyi wawili huaga hakuna kitu kizuri ambacho kinatokea. Ni kuwatapeli watu, ni kufanya mambo yenu ya ajabu. Yaani bora hata mie huko mjini ninachokifanya, lakini kuliko nyie. Hebu tulia bwana we. Umekuja kunitishia nani hapa? Njoo muulize hayo maswali baba yako, sio mimi. Halafu mimi sio tapeli kama baba yako. Baba yako hiki kijumba unachokiona kiheshimu sana. Hivi Farida, umewahi kuwa na kitu gani kwani? Mbona sikumbuki? Hata tu ua la uongo hujawahi kumiliki. Halafu nakatukana kajumba ambako babako alikojenga ndo hekalu la ukoo wenu. Eh? Tena kwa kusaidiwa na mahari zangu. Halafu unaniita tapeli. Hebu njoo bwana we, uzungumze na baba yako. Sio unakaa hapo unanipigisha kelele. Na wala hata sihusiki. Umesikia vizuri wewe? Sihusiki kabisa. Nilikuwa namsaidia kama mjomba wangu na hakukuwa na kitu kingine chochote. Kama alikutapeli wewe sijui alikutapeli wapi. Alafu wewe unasema unakaa mji. Mji gani? Kale ka kijiji ndo unakaita mji? Hebu nitokee hapa bwana. Hujachaga mashauzi kumbe. Bado uko vile vile. Farida unanishangaza, wa zamani wewe kishenzi. Eti mahari. Sasa kama mahari najenga kajumba haka, hayo mahari yalikuwa ya kuku ama mahari ya nini? Manake hata sikuelewi. Namsubiri baba hapa, ndo maana niko hapa. Upo? Kale ka kijiji ndo ambako kamekulea. Wacha kujisaulisha wewe. Ule ndo mji wetu sie twatamba. Watoto wa kijiji kile, karne ya kipindi ile. Umesikia wewe? Aha, habari yako. Huko kwa mabwana zako ndugu yangu ndo ushafukuzwa tena? Ndo uko na mjomba wako? Ndo mwagandana na mjomba tena mjomba. Ndo maana nasema baba mbona hajatoka hapa akaja hata kule kuja kusalimia. Kumbe kuna mpishi we. Eh? Vipi shemeji, ilikuwaje? Manake ulivyoondoka na tambo tungo na tuimbia wenyewe magubegube. Ndo sie magubegube tumekukuta tena binti Zuena. Eh? Mwenye shepu yake na umbo lake, umbo kama kalamu, sijui shepu ya kabati tena, ndo mtu mwenye umbo lake. Haya Bi Zuena, nipatie kiti mie nikae nimsubiri huyo mzee. Na hapa ndo kwanza nishafika, nikwambie tu huko mambo yameharibika tafrani, natafutwa hatari, vikoba, marejesho, sijui na mikopo mia kidogo, sijalipa hata senti 5. Kwa hiyo sirudi kesho wala leo, tutaonana hapa hapa. Hivi ujue Farida unanishangaza. Hayo maneno unamwambia nani? Eh? Kila mtu atajitafutia kwa kiwango chake. Farida, hapa ulipokuja maisha ni magumu. Tena magumu haswa. Babako mbona kakutafutia mchumba? Hutokaa sana. Ulikuwa unanionea wivu mie baada ya kuolewa. Nafikiri hata nyie ndo mleniloga. Nikwambie tu, kuna mchumba babako kakutafutia. Omba omba. Mwenye pesa zake mjini wanamwita Cash Money. Mr. Omba Omba Cash Money. Mzee ananuka vibaya hatari. Choo kile pale kinasubiri, lakini ndo babako kashakutafutia mpenzi na kashakula mahari, na ndio maana uko hapa. Naamini utakuwa na wewe umepata bwana, manake mwenzangu umekaa muda mrefu kama jogoo mpaka umeota ukucha kwa jinsi ambavyo ulivyokomaa. Nisemeje sasa? Zuena, wacha nijione. Hivi kumbe bado hujaacha tambo zako? Hujaacha tambo zako? Yaani mimi ndo wa kunitafutia mtu ombaomba. Anakaa barabarani anaomba. Halafu naniambia ananuka choo anasubiri. Nilikwambia nataka kukaa chooni mimi. Choo cha harufu babu sikitaki. Namsubiri huyo mzee hapa afungue mdomo wake. Halafu tanitambua. Kama mnataka kuniuza mimi,
Mtaanza kujiuza nyinyi, sinchezee mimi.
Nisipokuwa makini nitaharibu kazi yangu na nitapelekwa sehemu ambayo sio nzuri. Kiukweli inabidi nifuatilie hiyo kesi ya huyo binti, la sivyo anaonekana kuniharibia kazi. Siwezi kumruhusu akaharibu kazi yangu. Lazima ikitokea nilale naye sambamba. Na mimi nimekuwa nikifuatilia hii kesi, lakini sielewi, sioni. Nikijaribu kuangalia adui wote wako ndani. Sasa nitamweka nani ndani? Ni nani huyu aliyetaka kuwazuru? Ah, hii kesi imekuwa ngumu sana. Nimejitahidi kuwaza na kuwazua, lakini sijui nianzie wapi. Na nikienda kwa yule msichana nikajishusha, ina maana hiyo ndo itakuwa fimbo ya kunichapia. Hapana, nitajaribu kufanya ninaloweza. Itabidi nifanye uchunguzi tena.
Na wewe ni nini tena ambacho kimekuleta huku? Yaani hukauki nyumbani kwangu. Eti Vedi, si nilishakupatia mume wako nikakuonyesha na namna anapokaa, na ukaenda ukambeba ukaenda. Sasa hivi ni nini tena nyumbani kwako? Ina maana sasa unataka kujifanya kwamba sisi tumekuwa marafiki eh? Wake za Simeon marafiki. Wacha nikwambie Vedi, mimi sina urafiki na mtu. Sina urafiki na mtu hata mara moja, wala huo muda wa kukaa chini na kuanza kutengeneza urafiki katika umri huu sina. Kilichobaki katika akili yangu ni kutafuta pesa kwa bidii sana, niweze kubadilisha maisha yangu, kwa sababu Simeon hakuweza kubadilisha maisha yangu, na alikuwa ni mtu wa kula tu kama mchwa, na yeye ndo aliyerudisha nyuma hata mimi kuweza kuendelea na shughuli zangu. Lakini kwa sasa hivi sitaruhusu huu uhusiano wenu na mimi, naomba uishe. Ulishaisha.
Dada Rehema, ni kweli naelewa hauna uhusiano na sisi, lakini dada Rehema, kule nyumbani ni pakavu. Nimekuja japo unafanya biashara, nisaidie basi hata katika biashara yako niweze kupata chochote. Simeon hana kazi, pesa yote iliyokuwa ndani aliondoka nayo mjini ilichukuliwa. Dada Rehema, kiukweli naomba unisaidie, na tafadhali sana naomba unisamehe kwa kukuvunjia ndoa yako. Nilikuwa mtoto kipindi kile wakati naingia katika mahusiano na Simeon. Dada Rehema, naomba unipatie chochote niweze kupata chochote kitu. Mimi bado kijana mdogo, lakini huwezi amini, hata tokea jana hatujaweka kitu chochote mdomoni zaidi ya maji na mboga za majani.
Acha nikwambie, huko ulikolala mimi ndo nilikoamkia. Unataka uje uingie katika biashara zangu, uanze kuiba, umpelekee huyo Simeon, si ndio? Wacha nikwambie Veti, mimi ni mwanamke ambaye nina akili na huwa nasimamia kile ambacho ninachokiamini. Nitakusaidia pesa kidogo tu, kidogo, na ukishindwa kuziweka hizo pesa vizuri ukazalisha nazo, nisione miguu yako hapa, kwa sababu nitakata hiyo miguu. Unajua mimi sina roho mbaya hivyo, lakini pia sio mpumbavu. Ulinivunjia ndoa, afadhali ulichukua ile takataka, kwa sababu mimi nilikuwa sina mahali ya kulea takataka na kuendelea kulea ujinga. Umesikia wewe Feti? Na usifikiri eti niko hapa na kusaidia kwa sababu ya Simeon. Huyo Simeon alishakufa kwangu kitambo kirefu. Na kusaidia kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu na ninataka uweze kusimama mwenyewe upate hicho chakula mwenyewe, sio kila siku uje uombe, kwa sababu ni kesho utarudi hapa na sitaki kukuona kila wakati nyumbani kwangu. Nataka nikae kwa amani.
Nashukuru dada Rehema, nilijua hauwezi kuniacha hivyo tu. Lakini dada Rehema, naomba unisaidie hata chai ya rangi tu, na kama umebakiza hata na kiporo, mimi niko tayari. Sina kitu tumboni kwangu, ni kukame. Dada Rehema, nakushukuru kwa sababu umekuwa kama dada kwangu. Hata mimi sikujua kama Simeon yuko namna ile. Ni mwanaume asiyetaka kujituma, anacheza bao tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaona hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, akipata kidogo anaridhika.
Mimi nilishapotea njia, sina mahali pa kwenda, nina watoto na Simeoni. Ni lazima niwalee wale wanangu na ni lazima nipambane kwa ajili ya wanangu. Nakushukuru kwa msaada ambayo unataka kunipatia sana tu.
Hebu wacha kelele, nenda pale jikoni utakuta viazi. Chemsha kachai cha rangi pale, kuni ziko za kutosha, sukari utaikuta juu na majani. Unywe, wache kete kete kete. Kisha kuwa na njaa una maneno mengi sana.
Bosi, unajua kwamba napambana vita yako. Jana nimetumiwa ujumbe wa kunitisha kwamba hao watu wanataka waniondoe katika hii dunia. Bosi, sifahamu ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukachanganya mapenzi na kazi. Lakini siku zote bosi wangu, najua siko katika position ya kuweza kukwambia hili, lakini lazima niseme ukweli. Mapenzi na kazi huwa haviendi. Wale wanawake ambao nimewaondoa hapa walikuwa wamekuzoea sana, na ndio maana walikuwa huru kufanya kitu chochote wanachokitaka. Na nahisi wanawake hao hao ndio ambao wamenitumia hizi message. Lakini wale wanawake nataka wajue kwamba salamu nimezipata, tena wote wawili. Dada Jackie na Teresa. Mimi simzuii Teresa kuwa na wewe, lakini ni lazima asimamie katika taratibu na mikakati na mipango ya kazi inavyotakiwa kwenda. Ndivyo kampuni itakuwa.
Sikinde, mimi nashukuru kwa wewe kuweza kunisaidia. Unajua nilikuwa natafuta mtu kama wewe kwa muda mrefu, na naona sasa hivi nimepata mtu ambaye ni sahihi katika kampuni yangu. Kiukweli hata mimi najuta sana kuweza kuchanganya mapenzi na kazi. Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye position kama yangu unapata vishawishi vingi sana, lakini mimi nakubali kwamba Bobo nilishindwa kuviepuka hivyo vishawishi na niliingia katika jambo ambalo alilitaka Teresa. Niliingia katika mitego yake. Sikatai kwamba limeniathiri kwa kiasi fulani, kwa sababu wamekuwa wakiibia kampuni yangu pesa na wamekuwa wakiidondosha siku zote. Nimekuwa nikihangaika hapa na pale, kampuni haikui, lakini kwa sasa naona hata maendeleo yakiendelea. Sikinde, nakushukuru kwa hilo.
Bosi, ninachotaka ni wewe uniunge mkono katika kila hatua ninayopiga. Tusafishe makosa yote ambayo yapo, na naamini ya kwamba kampuni yako itafanya vizuri. Bosi, nakuomba, iwapo kampuni ikifanya vizuri, utukumbuke na sisi wafanyakazi, japo hata kamshahara kaweze kupanda. Haina maana mimi kupigana namna hii, kupigania pia haki za wafanyakazi, halafu kampuni inakuja kufanya vizuri, huwa mnatusahau na kula na wakwenu. Tambua katika hii kampuni tunapambana nayo sana ili iweze kusimama. Ikisimama vizuri bosi, na kukumbusha tena, tafadhali usitusahau. Wimbo huu ninaokuambia ukakae katika masikio yako. Waajiri wengi huwa wanawasahau wale ambao wamewaajiri, wanasahau kwamba wao ndo wanatafuta na kuweza kuwapa watu ambao hata hawahusiki.
Kiukweli nimekuelewa kabisa Sikinde, na nakuhakikishia kampuni hii ikisimama kwa miguu yake miwili, maisha yatabadilika hapa ofisini, hata mazingira ya kazi nayo yatabadilika, posho zitaongezeka, na pia tutapata bima nzuri za afya. Nitawapigania wafanyakazi wangu kwa sababu sote kwa pamoja tumepigana kuinua hii kampuni. Nimeshapoteza pesa nyingi sana, siko tayari kuweza kupoteza nyingine. Kiukweli mapenzi yamenifanya nikashuka sana, na wakati mwingine nikawa napoteza mwelekeo kabisa, lakini sikujua ni nani wa kunitoa huku mpaka nilipokupata Director Sikinde. Kiukweli najivunia kumwajiri mtu sahihi katika ofisi yangu, na sitokusahau hata pindi hautokuwepo tena hapa katika hii kampuni. Mama, ina maana hujafurahi kuniona? Mama, kwa nini kila wakati wewe ninapokuja nyumbani ni kama vile hutaki nije nyumbani? Mama, mimi nimekuja kwa mama yangu, nimekuja kumpa salamu, nimekukumbuka mama, nikasema basi nije nikusalimie. Unaanza kusema kwamba hutaki kuniona. Sasa mama, unategemea mimi niende wapi wakati wewe ndo mama yangu mzazi? Eh?
Mama, nimekuja kukujulia hali wewe na mzee, nijue mnaendeleaje. Ndo kilichonitoa huko kote nikaja hapa. Mama, badala unipokee kwa furaha, useme mwanangu Lorenzo, afadhali basi umekuja nyumbani kuja kutuona. Nimekuja na kasukari kuwaletea angalau basi mfurahie hata matunda ya mwaneno nikiwa huko mjini. Lakini mama yangu wewe unaona kama vile sijaleta chochote, ama si uwepo wangu hapa kama huhitajiki. Mama, unataka upendweje mama yangu? Eti mama.
Lorenzo, wacha kunidanganya, hujawahi kujaga nyumbani kwa wema. Eti umekuja na sukari, unakuja na sukari kilo 2, unakula mahindi debe 5 nzima, na bado na marage na nyama, na unanifanya nafanya kazi kila wakati. Umekaa hapa na ndevu zako ndefu kama kitu gani? Huna chochote ambacho unakifanya. Nilikwambia hao wanawake wanaokulea wakikuchoka lazima watakufukuza. Na mimi nyumbani kwangu sitaki kumuona mwanaume mtu mzima asiyefanya kazi. Yaani amekaa tu anasubiri mimi nikatafute eti na yeye aje akae hapo ale. Sikiliza nikwambie Lorenzo, naweza nikawa ni mama yako. Nilikubeba tumboni kwangu miezi 9, lakini sijawahi kulea mtoto ambaye hajielewi kama ulivyokuwa wewe. Unajua wakati napigana na watoto wengine najiuliza, hivi yule Lorenzo wangu anaelewa ni ugumu wa maisha kiasi gani ambao uliopo, ama anafurahia kulelewa kama mtoto mdogo?
Mama, kwa sasa hivi mimi nina kazi, ninafanya kazi mama yangu, tena nimepata kazi ambayo ina pesa nzuri kabisa, na ninapambana huku na kule. Mama, mimi ni mwanaume, silelewi. Mama, unaposema nalelewa halafu umesimama hapa nje, mama, unakuwa unanitukanisha kwa watu. Ina maana utafikiria mimi sio yule mwanaume ambaye niliyekamilika. Mama, na ile aliko sawa kabisa. Nikwambie tu mama yangu, mimi nakwambia siku za usoni utajivunia na mimi Lorenzo. Mimi ni mpambanaji, ni mpambanaji kama wewe mama, kwa sababu hata baba hayuko mpambanaji. Baba yeye kazi yake analewa tu, lakini bado umekuwa ukimstiri. Lakini mimi mwanao unashindwa kunistiri mama yangu, japo nafanya kazi, japo kipato sio kikubwa kihivyo, lakini mama, sukari, mkate, mchele huwezi kukosa. Mama, hebu nipokee basi, mwanao nimefika nyumbani.
Hivi Lorenzo, unaniona mimi kama ni mjinga? Unaniona kama ni mjinga? Unaweza kunidanganya kama nimezaliwa juzi? Wacha nikwambie, mimi ni mama yako. Nikwambie tu we mtoto. Mimi ni mama yako. Yaani nikiangalia hayo macho yako najua kabisa wewe huko ulikotoka hakuko salama. Na najua Lorenzo, ukikaa mahali ukashiba huwezi kumkumbuka mama yako. Unamkumbuka mama yako pindi tu unapokuwa na matatizo. Na nikwambie Lorenzo, kama unasema umekuja hapa kusalimia, nimekupa kawiki kamoja na uondoke na aka kabegi kako, kwa sababu sitaki kulea baba mzima. Nataka huyo baba mzima aweze kujitambua na kuweza kusimamia maisha yake mwenyewe, na sio akae hapo anasubiri mimi nimtafutie kila kitu, nihangaike huku na kule, nihangaike akiwa mtoto, nihangaike akiwa kijana, nihangaike akiwa mtu mzima. Sifanyi hiyo kazi hata mara moja. Na huyo baba yako ni mume wangu, sio mtoto wangu. Umesikia wewe?
Wiki moja mama haitotosha. Hapa pagumu.
Wiki moja haitotosha, unataka mwaka mzima. Nimeshaongea, nimemaliza.